Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, nami si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah. Naam, leo nimekuletea siri ihusianayo na mti huu, jani hili. Nafikiri haya ni maua wengi tunayapanda katika majumba yetu. Basi jani hili lina siri kubwa. Ukitaka kulipwa haraka sana madeni, kama kuna mtu unamdai hataki kukulipa, awe ni mtu, iwe ni kampuni, iwe ni kikundi, basi chukua jani kama hili, insha Allah twende tukalitengeneze, tuone namna gani tutafanya tuweze kulipwa kwa haraka. Naam, jani letu ni kama hili, kama jinsi ambavyo linaonekana. Basi kuna kipande ambacho tutakiandika hapa, ni kipande cha shikiri. Kipande hichi nacho si kingine, ni hichi hapa. Naam, tutaandika hapa kama inavyoonekana, insha Allah tutaandika kipande hichi. Naam, naam, kama inavyoonekana insha Allah. Kipande hichi ni hichi hapa. Tutaandika maneno haya kuanzia hapa mpaka hapa. Maneno haya ndiyo tunayoyaandika katika ua hili. Kisha tunaandika jina la mtu ama kampuni, labda mfano Samwevillah, Samwevillah. Naam, tukishaandika namna hiyo Samwevillah, basi tunatafuta jiko la mkaa. Tukishapata jiko ambalo lina mkaa, tutatia mkaa vizuri na moto. Moto wetu ukiwa umechanganya vizuri kabisa, umewaka, tutachukua karatasi hii, tutachukua jani hili la ua ambalo tumelichuma. Ua hili ni ua jamani, wengi tunayatumia maua haya katika urembo. Maua haya tunaweka yanakuwa ni urembo katika majumba yetu, lakini ua hili lina uwezo wa kufanya ukalipwa haraka iwezekanavyo kwa watu unaowadai, ikiwa ni mtu ama kampuni. Basi tutakwenda katika moto, tutachoma jani hili insha Allah. Tukishachoma jani hili litaambatana na idha zulzilati ambayo ni hii hapa, itakuwa ni mara mbili. Tutaisoma sura hii mara mbili, hii mara mbili. Kwa hiyo tutasoma sura hii mara mbili, tutaingiza katika moto, tutaanza kusoma bismillahir rahmanir rahim. E Mwenyezi Mungu, nakuomba mtu fulani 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 na mdai hataki kunilipa pesa zangu, ninakuomba kwa siri iliyopo katika mimea yako hii, basi mtu huyu aweze kunilipa deni langu mara moja. Mtu huyu aweze kunilipa deni langu mara moja. Mtu huyu aweze kunilipa deni mara moja. Basi unatia katika moto. Wakati nani jani hili linaendelea kuungua, basi wewe unasoma bismillahir rahmanir rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa kharajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Basi unaendelea mpaka itakapomalizika sura hiyo. Utasoma sura hiyo mpaka itakapomalizika insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi nenda kwa mhusika, mfate ama mtafute katika simu, mpigie insha Allah. Mwenyezi Mungu akipenda, deni hilo utalipwa mara moja sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.